Jana.
Kifungu cha 35 kinachompa mamlaka yeye kama waziri mwenye dhamana masuala ya biashara kupiga marufuku ya uingizwaji ama utolewaji wa bidhaa yoyote. Tunadhani ni kwamba haijatosha kutoa tu katazo hilo. Nadhani ipo haja Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikatoa maelezo ya ziada kwa nini imefikia hatua hiyo na ina mikakati gani mingine ya ziada ya kuhakikisha kwamba hakutokei taathira ama hilo jambo pengine lina wanalolifikiria kwamba wanataka kulichukulia hatua basi labda halitotokea tena ama litadhibitiwa kwa njia hii. Sisi tunaona kabisa kwamba kama nchi kwa umoja wetu Zanzibar na Tanganyika tuko kwenye nyakati ngumu sana za suala la chakula, na nadhani pamoja na kwamba ni wajibu wa Serikali ya Mapinduzi ya Asili, kwa jambo lolote linalohusu biashara Zanzibar lazima liangaliwe kwa umakini mkubwa, kwa sababu ndio uti wa mgongo na ndio ustawi wa Zanzibar na ndio heshima Zanzibar pengine inajengewa hapo kihistoria, nenda enzi na enzi. Kwa jambo lolote la biashara kwa Zanzibar lazima lionekane kwamba ni fursa pana na sio changamoto na sio hasara. Yaani lazima tuone. Kwa hiyo chochote kinachohusu biashara lazima kiangaliwe kwa jicho pana zaidi Zanzibar, bila kuathiri ustawi na usalama wa wananchi, lakini biashara lazima ilindwe kwa sababu ndiyo historia ya Zanzibar inakokalia hapo. Lakini eneo la tatu tunaulizana, haya mambo ya sukari na mchele, uko wapi mkakati mahususi wa serikali ya Zanzibar kuhusiana na kilimo? Tumeona kwamba bado kilimo cha Zanzibar kinalegalega, na sisi tunaamini kabisa kwamba kama kilimo kikiwekewa mkazo, Zanzibar ina uwezo wa kuzalisha chakula kwa kujitosheleza na hata kupata faida ya kuuza nje ya Zanzibar. Sasa hatuoni kilimo, hatuyaoni mabonde. Kuna mabonde makubwa sana Zanzibar huko, kuna mabonde ya Makoba, Cheju, yani ambayo yangeweza kutumika kwa kilimo, lakini tunaona ama juhudi za serikali ni ndogo, haziendani na uhitaji wa kimkakati au hazipo kabisa kwenye baadhi ya maeneo, na hatimaye tunaweza tukajikuta kwamba tunakimbilia sera za kufunga kufunga kufunga. Tutajifungia mpaka lini? Ya kuangalia sekta ya kilimo Zanzibar. Sekta ya kilimo bado haijatendewa haki kwa Zanzibar kabisa, haijatendewa haki. Tuna maeneo mazuri ya kulima. Huu mpunga leo tunaohangaika nao, mchele tunaohangaika nao, Zanzibar ninaamini tuna uwezo wa kuzalisha mpunga wa kutosha ukawalisha Wazanzibari na ziada ikabaki. Na hizo equation zote za kiuchumi hizo tuka kwetu sisi zikawa badala ya kuwa ni disadvantage zikawa ni advantage kwa uchumi wa Zanzibar. Tuna mabonde huko ya Upeja, tuna mabonde ya Kilombero, tuna mabonde ya Cheju, tuna mabonde ya Mtwago, yani tuna mabonde Unguja na Pemba ambayo yangetosha kabisa kwa kilimo cha mpunga na kwa kilimo cha mua, na tukaachana kabisa na dhiki ya mchele na sukari kwa upande wa Zanzibar. Lakini mikakati hii hatuioni ya serikali. Ukiangalia hata budget, tulifanya tathmini ya budget hapa na nikazungumzia sana kuhusu kilimo na biashara wakati ule tukifanya uchambuzi Chadema kuhusiana na budget ya Zanzibar. Ukiangalia hata budget ya Zanzibar kilimo hukioni kiko mbele kikionekana. Na hata katika vipaumbele vyao vilivyoandikwa, vipaumbele vya budget viliainishwa maeneo 6 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kilimo hukioni moja kwa moja kwamba kilimo hiki hapa, lakini kuna mambo 6. Kuna mambo ya kuimarisha huduma za kijamii, maji, afya na elimu. Kuna masuala ya kuimarisha utawala bora na kudhibiti udhalilishaji. Kuna suala la kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Kuna masuala ya kuendelea kuitangaza Zanzibar kwenye sekta ya utalii. Kuna masuala ya kuimarisha miji, mipango ile ya kimkakati ya barabara, miundombinu, viwanja vya ndege. Kuna maeneo 6 wameainisha, lakini huoni kilimo kikiwa moja kwa moja kwenye bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa pengine haya ndio matokeo yake. Kama tungekuwa tuna kilimo, kuna miradi ya umwagiliaji inatengenezwa tengenezwa, bado hatuioni tija yake. Sasa inawezekana kuna lack of seriousness au kuna lack of proper strategies zinazotekelezwa kwenye sekta ya kilimo Zanzibar tuone. Na ndio maana hata ukiangalia imetengewa budget nafikiri ilikuwa ni bilioni 51 au 52 kama sikosei, kati ya 51 mpaka 53 bilioni ndizo zilizotengwa kwa ajili ya sekta ya kilimo Zanzibar, kwenye sekta ambayo kwa Zanzibar inaajiri zaidi ya asilimia 40 ya Wazanzibari. Kwa hiyo bado tunadhani tuna matatizo haya tunayoyapitia yanasababisha changamoto nyingine, ni matokeo pia ya kutokuwa na mipango madhubuti ya kilimo ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanaweza kujilisha na Wazanzibari wanaweza kuwa na ziada ya kuendelea kuuza. Na huu pengine ndio wakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchangamka sasa, kuona kabisa kwamba haya tunayoyapitia basi tuyapitie mwaka huu, lakini tuwe na mipango ya miaka 5, miaka 10, miaka 15 ijayo ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo imeweza kufanya vizuri na kuweza kuifanya Zanzibar ni kisiwa sasa, kisiwe kisiwa ndani ya kisiwa. Tulikuwa tunaamini katika sera za kujifungia na kujifungia na kujifungia. Ninafikiri tuone fursa badala ya kuona kama ni changamoto. Na changamoto hizi zipo. Juzi tunaanza kusikia hapo kuna ndizi zimezuiliwa kutoka Tanganyika. Mimi nadhani hata kama sheria hizi zipo, pengine ni wakati sasa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano kukaa na kupitia hizi sheria na kuziangalia katika nyakati gani pengine zinaweza zikawa proper, au huko tunakoelekea bado zinaendelea kuwa proper. Na kama kuna maboresho ya kufanywa basi endelee kuboreshwa, maisha ya watu yaendelee kulindwa, lakini uchumi wa nchi usidumazwe kwa kufunga milango ya kibiashara ambayo pengine ingeweza kuleta matokeo chanya mengi na makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kupitia kwa wafanya biashara. Kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema, by nature Zanzibar ni ya biashara. Yani by nature. Kwa serikali lazima ione hiyo comparative advantage kwa Zanzibar kwenye biashara. Chochote kinachoweza kutokea na kuwezesha biashara Zanzibar hatupaswi kujifungia kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Lakini pia kuanza tu kuleta manunguniko ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine hayajengi, badala yake pengine yanabomoa. Kwa hiyo ni rai yetu, tunaamini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasikia hili, itakaa na itachukua hatua stahiki kulinda maslahi na maisha na usalama wa Wazanzibari, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba masuala mengine ya kibiashara, masuala mengine ya kusaidiana kwenye nyakati ngumu hizi pia nayo yazingatiwe, tusije tukajikuta kwamba tunasababisha manunguniko yasiyokuwa ya msingi. Na mimi ninaamini utaratibu ukiwekwa, wafanya biashara wa Zanzibar wanaweza wakaingiza tani za kutosha. Kama ni kuangalia kwenye mifumo ya kodi, tuangalie kwenye mifumo ya kodi. Kama ni kuangalia suala la ufanisi katika bandari ya Zanzibar, ufanisi uangaliwe, mzigo upigwe Zanzibar pale saa 24, siku 7 kwa wiki, usiku na mchana, mvua jua, watu wapige mzigo pale. Kuingiza kama tuna uwezo wa kuzipata hizo tani ziingizwe, ziletwe tu. Kazi ifanyike, utaratibu uendelee, maisha yaendelee na maisha ya watu yaendelee kustawi, lakini pia na uchumi wa nchi nao pia uendelee kushamiri. Kwa hiyo tunadhani serikali haitoishia hapo, inaweza ikatupatia maelezo ya kina juu ya jambo hili, na kama ni sababu yoyote watueleze na mikakati mingine ya ziada walionayo katika kukabiliana na hiyo sababu iliyowafanya kufikia uamuzi huu, lakini pia ituoneshe sasa mipango ya muda mrefu. Na pengine ni wakati sahihi pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuibana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuidai sasa kuja na mipango mahususi ya kukuza biashara, ya kuangalia sekta ya kilimo Zanzibar. Sekta ya kilimo bado haijatendewa haki kwa Zanzibar kabisa, haijatendewa haki. Tuna maeneo mazuri ya kulima. Huu mpunga leo tunaohangaika nao, mchele tunaohangaika nao, Zanzibar ninaamini tuna uwezo wa kuzalisha mpunga wa kutosha ukawalisha Wazanzibari na ziada ikabaki. Na hizo equation zote za kiuchumi hizo tuka kwetu sisi zikawa badala ya kuwa ni disadvantage zikawa ni advantage kwa uchumi wa Zanzibar. Tuna mabonde huko ya Upeja, tuna mabonde ya Kilombero, tuna mabonde ya Cheju, tuna mabonde ya Mtwago. Yani tuna mabonde Unguja na Pemba ambayo yangetosha kabisa kwa kilimo cha mpunga na kwa kilimo cha mua, na tukaachana kabisa na dhiki ya mchele na sukari kwa upande wa Zanzibar. Lakini mikakati hii hatuioni ya serikali. Ukiangalia hata budget, tulifanya tathmini ya budget hapa na nikazungumzia sana kuhusu kilimo na biashara Wakati ule tukifanya uchambuzi Chadema kuhusiana na bajeti ya Zanzibar. Ukiangalia hata bajeti ya Zanzibar kilimo hukioni kiko mbele kikionekana. Na hata katika vipaumbele vyao vilivyoandikwa, vipaumbele vya bajeti viliainishwa maeneo 6 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kilimo hukioni moja kwa moja kwamba kilimo hiki hapa, lakini kuna mambo 6. Kuna mambo ya kuimarisha huduma za kijamii, maji, afya na elimu. Kuna masuala ya kuimarisha utawala bora na kudhibiti udhalilishaji. Kuna suala la kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Kuna masuala ya kuendelea kuitangaza Zanzibar kwenye sekta ya utalii. Kuna masuala ya kuimarisha miji, mipango ile ya kimkakati ya barabara, miundombinu, viwanja vya ndege. Kuna maeneo 6 wameainisha, na lakini huoni kilimo kikiwa moja kwa moja kwenye bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa pengine haya ndio matokeo yake. Kama tungekuwa tuna kilimo, kuna miradi ya umwagiliaji inatengenezwa tengenezwa, bado hatuioni tija yake. Sasa inawezekana kuna lack of seriousness au kuna lack of proper strategies zinazotekelezwa kwenye sekta ya kilimo Zanzibar tuone. Na ndio maana hata ukiangalia imetengewa budget, nafikiri ilikuwa ni bilioni 51 au 52 kama sikosei, kati ya 51 mpaka 53 bilioni ndizo zilizotengwa kwa ajili ya sekta ya kilimo Zanzibar, kwenye sekta ambayo kwa Zanzibar inaajiri zaidi ya asilimia 40 ya Wazanzibari. Kwa hiyo bado tunadhani tuna matatizo haya tunayoyapitia yanasababisha changamoto nyingine, ni matokeo pia ya kutokuwa na mipango madhubuti ya kilimo ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanaweza kujilisha na Wazanzibari wanaweza kuwa na ziada ya kuendelea kuuza. Na huu pengine ndio wakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchangamka sasa, kuona kabisa kwamba haya tunayoyapitia basi tuyapitie mwaka huu, lakini tuwe na mipango ya miaka 5, miaka 10, miaka 15 ijayo ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo imeweza kufanya vizuri na kuweza kuifanya Zanzibar ni kisiwa sasa, kisiwe kisiwa ndani ya kisiwa. Tulikuwa tunaamini katika sera za kujifungia na kujifungia na kujifungia. Ninafikiri tuone fursa badala ya kuona kama ni changamoto. Na changamoto hizi zipo. Juzi tunaanza kusikia hapo kuna ndizi zimezuiliwa kutoka Tanganyika. Mimi nadhani hata kama sheria hizi zipo, pengine ni wakati sasa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano kukaa na kupitia hizi sheria na kuziangalia katika nyakati gani pengine zinaweza zikawa proper, au huko tunakoelekea bado zinaendelea kuwa proper. Na kama kuna maboresho ya kufanywa basi endelee kuboreshwa. Maisha ya watu yaendelee kulindwa, lakini uchumi wa nchi usidumazwe kwa kufunga milango ya kibiashara ambayo pengine ingeweza kuleta matokeo chanya mengi na makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kupitia kwa wafanya biashara. Kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema, by nature Zanzibar ni ya biashara. Yani by nature. Kwa serikali lazima ione hiyo comparative advantage kwa Zanzibar kwenye biashara. Chochote kinachoweza kutokea na kuwezesha biashara Zanzibar hatupaswi kujifungia kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote. Lakini pia kuanza tu kuleta manunguniko ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine hayajengi, badala yake pengine yanabomoa. Kwa hiyo ni rai yetu, tunaamini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasikia hili, itakaa na itachukua hatua stahiki kulinda maslahi na maisha na usalama wa Wazanzibari, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba masuala mengine ya kibiashara, masuala mengine ya kusaidiana kwenye nyakati ngumu hizi pia nayo yazingatiwe, tusije tukajikuta kwamba tunasababisha manunguniko yasiyokuwa ya msingi. Na mimi ninaamini utaratibu ukiwekwa, wafanya biashara wa Zanzibar wanaweza wakaingiza tani za kutosha. Kama ni kuangalia kwenye mifumo ya kodi, tuangalie kwenye mifumo ya kodi. Kama ni kuangalia suala la ufanisi katika bandari ya Zanzibar, ufanisi uangaliwe, mzigo upigwe Zanzibar pale saa 24, siku 7 kwa wiki, usiku na mchana, mvua jua, watu wapige mzigo pale. Kuingiza kama tuna uwezo wa kuzipata hizo tani ziingizwe, ziletwe tu.
Kazi ifanyike, utaratibu uendelee, maisha yaendelee na maisha ya watu yaendelee kustawi, lakini pia na uchumi wa nchi nao pia uendelee kushamiri. Kwa hiyo tunadhani serikali haitoishia hapo, inaweza ikatupatia maelezo ya kina juu ya jambo hili, na kama ni sababu yoyote watueleze na mikakati mingine ya ziada walionayo katika kukabiliana na hiyo sababu iliyowafanya kufikia uamuzi huu, lakini pia ituoneshe sasa mipango ya muda mrefu, na pengine ni wakati sahihi pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuibana koo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuidai sasa kuja na mipango mahususi ya kukuza biashara, utalii na kilimo katika Zanzibar, kwa sababu hizo ndio roho za maisha ya Mzanzibari na uchumi wa nchi ya Zanzibar. Mimi langu lilikuwa ni hilo tu kwa siku hii ya leo. Labda kama kuna maswali. Hakuna. Basi kuna
Swali. Mimi naitwa Afati, natokea Mwanahalisi.
Twende, endelea tu.
Tunafahamu kwamba Zanzibar sio wazalishaji wakubwa sana wa chakula, inategemea kutoka nje, na huku Tanzania bara tunaona kama kule Mbeya, mikoa kadhaa kule kuna wazalishaji mkubwa wa mchele. Kwa nini usijielekeze kuishauri bara kuzalisha zaidi ili iweze kunani, kwa sababu Zanzibar kule haiwezi, yani ikitokea uhaba wa chakula wao ndo wanaweza wakaumia zaidi. Ushauri huo ukauelekeza bara kuagiza zaidi nje kuleta chakula ndani, lakini huoni kwamba hili pia lipo katika mgogoro wa muungano? Manake mnyonge akikomewa sana atatafuta namna ya kuonyesha kwamba ameonewa.
Swali lingine? Amna, ni hayo tu. Mimi nadhani la kwanza ni sahihi, lakini kama tunazungumza kuisaidia Zanzibar na Wazanzibari kujisaidia, hatuwezi sasa kuanza kuzungumza kumwomba jirani eti zalisha zaidi, kwamba yeye azalishe halafu sisi ndo tumtegemee yeye. Hapana, mimi nafikiri hatua ya kwanza itakuwa ni namna gani Wazanzibari na sisi tunajikita katika kujizalishia chakula chetu, na nimesema na uwezo huo upo. Zanzibar kuna mabonde makubwa mimi ambayo ninaamini kabisa yana uwezo wa kuzalisha, kumlisha Mzanzibari na kupatikana kwa ziada kufanya biashara. Yapo. Yapo, nendeni, kuna mabonde huko Upeja, huko sijui Cheju huko, yapo, kuna mabonde makubwa kabisa ambayo tungeweza ambayo bado productivity yake iko ndogo kweli kweli ukilinganisha na uwezo wa maeneo, na ni ardhi nzuri kabisa kwa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo badala ya kuanza kuzungumza watu wa Tanganyika, Shinyanga huko Kishapu watulimie, sijui Kyela watulimie, Mbarali watulimie, juhudi za kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ziwe na mkakati madhubuti na mahususi kwa kuhakikisha kwamba inajizalishia chakula nchi, taifa la, usalama wa kwanza. Ndio maana suala la chakula ni sehemu ya usalama wa taifa katika nchi yoyote. Chakula. Na ndio maana zamani utaratibu ule kidogo siku hizi, zamani unaona kabisa waziri wa kilimo na chakula. Kwa sababu chakula ni jambo ni jambo ambalo lina mahusiano na usalama wa nchi. Sasa uwezi ukasema kwamba jamani majirani tuzalishieni mtuletee. Sasa leo tupo, kesho tukiwa hawapo majirani au majirani na wao wa Kigoma. Kama tuna uwezo huo wa kufanya hivyo tufanye sisi wenyewe, na uwezo huo ninaamini upo. Na ndio maana nikaunganisha swala la kilimo na biashara pia. Kama tuna uwezo wa kuleta, kwa nini Watanganyika waleta afu ndio ipelekwe Zanzibar? Kama Zanzibar unaingia, na tuna uwezo wa kuingiza kama tani 100,000, 200,000, 300,000, tuna uwezo wa kuingiza, tuingize. Halafu tutengeneze slot kwamba sasa this amount of tons hizi ni kwa ajili ya matumizi ya ndani, na bani ya waziri iwe sasa mzigo utakaotolewa nje hautozidi tani kadhaa, ili tuendelee kufanya biashara, kwa sababu Zanzibar ukifunga biashara unaumiza uchumi wa Zanzibar, unaumiza Zanzibar kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni swala la kuweka tu utaratibu. Na ndio maana nikasema pia na hizi nyakati zenyewe ni ngumu kama unavyosema sasa, pengine si vizuri, lakini sisi tumefunga na wao wakifunga tunafanyaje? Sasa hii michezo ya kufungiana fungiana, pengine wakati umefika wa kuangalia kwa picha pana zaidi, fursa zipi zilizopo, nani ana fursa na zitumikaje kimkakati bila ya kuathiri au bila kutengeneza taathira nyingine hasi.
Basi kuna Mwananchi andika ile bwana Mbowe aondoe watu uongozi bana, ile headline yenu imekaa kuuza zaidi kibiashara zaidi. Na nadhani sawa, mimi ninaelewa sometimes you want to sell kama tunataka tuuze, lakini inaweza isitengeneze picha nzuri. Tumekuwa kwenye leadership audit kwenye maeneo mengi mengi, na sisi tuna bahati nzuri moja ya mwenyekiti wetu. Hilo jambo ambalo kwenye chama chetu na nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa ni strength yetu. Tuna mwenyekiti ambaye haoni shida kuwa karibu na watendaji wake wakati wowote. Wakati wote, iwe usiku, iwe mchana, iwe kijijini, iwe mjini, iwe ni kikao cha watu wawili, iwe ni mkutano mkuu. Hatuna mwenyekiti anayejimwambafai kwa itifaki kwamba yeye mambo yake ni makubwa makubwa. Kwa unaweza kukuta mwenyekiti Mbowe yuko hata kwenye kikao cha kata, haoni shida, hata kwenye kikao cha tawi haoni shida. Mnamuona mwenyekiti anazunguka mitaani kwenye operation zetu mbalimbali, anatembea kwa mguu, mwenyekiti haoni shida. Sasa uwepo wake bado una majukumu anayoyafanya na shughuli anazozifanya bado pia zinalindwa na katiba. Nafikiri wote ni mashahidi, tumekuwa kwenye program kwa muda mrefu sasa ya Chadema Digital, program ambayo inalenga kuhakikisha kwamba wanachama wetu wote wanasajiliwa kwenye mfumo wa kidijitali, wanalipia ada zao kidijitali, kielektroniki na wanapata kadi zao za kidijitali. Tumekuwa na programu hiyo mwaka mmoja na nusu, miaka miwili sasa. Sasa tumekuwa kwenye ziara kufanya tathmini hasa kwenye maeneo ambayo haya perform na tumegundua kabisa changamoto mojawapo sio watu, kwa sababu ukipita watu wanakuuliza, Mheshimiwa Mwalimu vipi bana, mbona nasikia kuna Chadema Digital mimi haijanifikia Chadema Digital mimi, kila mtu analalamika. Sasa mwenyekiti amekuwa kwenye ziara hiyo ya ujenzi wa chama, ya vikao vya ndani na mikutano ya hadhara. Pale kwa vikao vya ndani anafanya vikao vya ndani, pale kwa kukunguta mkutano wa hadhara na kunguta mkutano wa hadhara. Na moja kati ya eneo ambalo lilikuwa halifanyi vizuri ni mkoa wa Tanga na jimbo la Tanga mjini. Kwa hiyo kwenda kwenye kufanya leadership, na hii ni kwa mujibu tu wa katiba, na mwenyekiti akisaidiwa na ofisi ya katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu ndani ya chama, ni kwa mujibu tu wa katiba hii. Sasa una program ya chama ina miaka miwili, watu hawajaitekeleza. Ukisema Mbowe amewang'oa utakosea. Mimi nafikiri wamejiondoa. Katiba imewang'oa. Kwa sababu katiba yetu hii inaeleza vizuri tu, ukisoma katiba yetu sura ya 6.34 kama sikosei, inaeleza vizuri kabisa ukomo wa uongozi. Na nitaomba 6.34, yes, 6.34. Niko sahihi. Inaeleza vizuri kabisa ukomo wa uongozi. A, kwa kiongozi kujiuzulu kwa hiari yake. B, kwa kiongozi kuachishwa uongozi au kufukuzwa wanachama. C, kwa kiongozi kushindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa masharti ya katiba, kanuni au maadili ya chama. D, kwa kufariki. E, ibara hii inahusu pia viongozi wa mabaraza ya vijana, wanawake na wazee ya chama. Sasa unaona kipengele C, kwa kiongozi kushindwa kutimiza wajibu wake, una miaka miwili. Tanga pale tumekwenda kufanya leadership audit na tathmini ya Chadema Digital, kuna kata 27, kata 8, kata 8 hazijasajili mwanachama hata mmoja. Hivi niambie kweli kuna kata nchi hii Chadema haina wanachama? Tuulizane tu. Hivi kweli kuna kata nchi hii Chadema haina wanachama? Tanga jimbo la Tanga mjini lina mitaa 181. Mitaa zaidi ya 90 haijasajili mwanachama hata mmoja. Hivi kweli utasema Mbowe kakung'oa au katiba imekung'oa? Na mwenyekiti pale alikwenda kuhamasisha, akajikuta watu wenyewe wanasema hapana, tatizo ni viongozi. Na wenyewe wakasema kwa kweli kwa hali hii. Maana na bahati nzuri sasa hivi hatudanganyani. Zamani yale maripoti yale unaletewa ripoti kurasa 100, unaelezwa mambo mengi. Siku hizi hatudanganyani. Siku hizi mimi nikikaa hapa jimbo lolote nina uwezo wa kuliona maendeleo yake, kata yoyote naweza nikaona maendeleo yake, hatudanganyani. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni katiba yetu imeeleza vizuri kabisa, na ndicho ambacho nafikiri kimefanyika kwa kuzingatiwa katiba. Hawajaondolewa na Mbowe, na hakuna kiongozi yoyote mwenye uwezo wa kumuondoa kiongozi yoyote ndani ya chama hiki. Mtu anaondolewa na katiba tuliyokubaliana. Hutimizi wajibu wako. Na wenyewe wakasarenda. Unajua wakati mwingine Mtu wala hutumii nguvu kubwa. Waandishi wenu walikuweko pale, kila kikao hakijatumia hata, yani mchakato ule hujatumia hata nusu saa, kwa sababu wao wenyewe wako mbele ya wenzao. Jamani, hii ndo hali yenu, data zenu hizi hapa. Tuna utaratibu wa kuwa na kadi, kuwa na kadi. Na actually haya mambo yote yamo humu. Bahati nzuri Chadema, moja kati ya mambo mabadiliko yote tunayoyafanya, tutahakikisha tunakimbilia kwenye katiba kuyaweka ili yasilete mgogoro. Yapo humu. Tumeweka kadi za madaraja ambazo nafikiri mnazijua, na tukakubaliana viongozi wawe na kadi za madaraja. Kila kiongozi ana kadi yake anayotakiwa kuwa nayo, sio chini ya, unaweza ukawa juu ya, lakini sio chini ya. Tumekwenda Tanga mjini pale, viongozi wote, ni kiongozi mmoja tu ndo ana kadi daraja lake mmoja. Sasa miaka miwili wewe hata kuwa na kadi huwezi, wewe huna kadi, unakwendaje kumshawishi mwanachama wako alipie kadi yake? Sasa vitu kama hivyo mkisema mvichekee kwa sababu mtaogopwa kuandikwa kuondoa watu, mnaua chama. Na hajaishia hapo. Mwenyekiti alianza Same, kaanza Kilimanjaro. Maanake alivyotoka Singida, kabla hajatokea Singida kwenye mkutano wa Mheshimiwa Lissu Ikungi wa kukaribishwa nyumbani, alikuwa Arusha. Akaenda Singida, akarudi Kilimanjaro. Kaanza hiyo Same. Tumefanya hivyo hivyo, kenda Tanga mjini. Tumefanya hivyo, na hajaishia hapo, anaendelea. Na pengine nichukue nafasi hii, labda watu walikuwa wanaona kwa sababu ni kimya kimya, nichukue nafasi niwaambie viongozi wetu wote, kila ambaye kwenye Chadema Digital dashboard yake taarifa zake ziko chini, tunakuja. Kwa sababu tukisema watu hawa hawa tuendelee kuwaacha watuletee matokeo makubwa, ndio ile wanasema kwamba uchizi. Insanity ni kufanya jambo lile lile, kutumia watu wale wale kwa njia zile zile, halafu unategemea matokeo tofauti. Hapana, huwezi ukayapata matokeo tofauti. Watu wale wale, mbinu zile zile, matokeo yatakuwa yale yale. Sasa tunakuja, mwenyekiti atatembelea majimbo yote kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu, majimbo yote ambayo viongozi wamekuwa hawatimizi wajibu wao. Atafika na hatua stahiki zitachukuliwa kwa mujibu wa katiba yetu. Wa viongozi wangu ninawaomba nchi nzima, wa majimbo, wa mikoa, wa kata, wa matawi, wa misingi, nendeni mkasome kifungu cha 6.34 cha katiba yetu hii, toleo la mwaka 2009, katiba yetu 2006, wakasome kifungu hicho. Kiongozi utakoma kwa kushindwa kutekeleza majukumu yako. Na ibara hiyo sio viongozi wa chama tu, ni chama na mabaraza, na ndicho kilichofanyika Tanga mjini. Na sio maamuzi ya mwenyekiti, kwa sababu pale kulikuwa kuna watendaji wa kanda, kulikuwa kuna watendaji wa mkoa, kulikuwa kuna watendaji wa taifa. Mwenyekiti yupo sasa, naye mwenyekiti wakati mwingine anawaangalia tu. Yeye wala hajafungua mdomo kusema tokeni au bakini. Yeye kaeleza tumekuja kufanya leadership audit. Kwa taratibu nyingine zote mtu mwenyewe anajiangalia, anaambiwa okay, wewe unakaa kwenye kata gani? Niko kata X. Haya, ripoti ya kata yako hii hapa. Hana mwanachama hata mmoja. Hivi wewe una miaka miwili na wanachama wapo. Wanachama wapo. Mwenyekiti kaenda kimya kimya, tunafikiri mliona mapokezi aliyoyapata. Walijua siku moja kabla kama mwenyekiti atakuja. Angalia mapokezi aliyopata. Angalia siku mbili amekaa mwenyekiti pale Tanga ile ilivyochangamka. Sasa lakini naona tulaumu, anasema tatizo lenu nyinyi mnakuja mnatuambia mambo ya Chadema Digital, mkiondoka viongozi hawafanyi. Na watu wamekuja wamesema. Kwa hiyo haijaishia Same Magharibi, haijaishia Tanga mjini, ni zoezi ambalo mwenyekiti analifanya. Kwa hiyo viongozi wangu huko, kaeni mguu sawa. Kwa wale ambao wanashindwa kuwajibika, wataondolewa na tutaweka uongozi wa muda, na wenyewe hata hao tuliowaweka huko tumewapa miezi 6 tu, na wao wakishindwa tutarudi tunaambia jamani, na nyewe mnajitathmini vipi bwana? Tuliwaachia hali hii miezi 6, hali ikoje? Na wao watajitathmini. Kwa hiyo nafikiri mmelielewa na mantiki yake mmeielewa, na sio kwa Tanga tu, hiyo ni operation ya nchi nzima na inaongozwa na mwenyekiti mwenyewe. Atakwenda kwenye maeneo yote ambayo, nikizungumza lugha hii wanachadema wenzangu wananielewa, atakwenda mahali kote ambako Chadema Digital dashboard inasoma chini ya geji. Sasa utueleze, hakuna watu au wewe ndo hutaki kuwafikia watu? Asanteni sana. Utalii na kilimo ya kuangalia sekta ya kilimo Zanzibar.
Sekta ya kilimo bado haijatendewa haki kwa Zanzibar kabisa, haijatendewa haki. Tuna maeneo mazuri ya kulima. Huu mpunga leo tunaohangaika nao, mchele tunaohangaika nao, Zanzibar ninaamini tuna uwezo wa kuzalisha mpunga wa kutosha ukawalisha Wazanzibari na ziada ikabaki. Na hizo equation zote za kiuchumi hizo tuka kwetu sisi zikawa badala ya kuwa ni disadvantage zikawa ni advantage kwa uchumi wa Zanzibar. Tuna mabonde huko ya Upeja, tuna mabonde ya Kilombero, tuna mabonde ya Cheju, tuna mabonde ya Mtwago. Yaani tuna mabonde Unguja na Pemba ambayo yangetosha kabisa kwa kilimo cha mpunga na kwa kilimo cha mua, na tukaachana kabisa na dhiki ya mchele na sukari kwa upande wa Zanzibar. Lakini mikakati hii hatuioni ya serikali. Ukiangalia hata budget, tulifanya tathmini ya budget hapa na nikazungumzia sana kuhusu kilimo na biashara wakati ule tukifanya uchambuzi Chadema kuhusiana na budget ya Zanzibar. Ukiangalia hata budget ya Zanzibar kilimo hukioni kiko mbele kikionekana. Na hata katika vipaumbele vyao vilivyoandikwa, vipaumbele vya budget viliainishwa maeneo 6 na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kilimo hukioni moja kwa moja kwamba kilimo hiki hapa, lakini kuna mambo 6. Kuna mambo ya kuimarisha huduma za kijamii, maji, afya na elimu. Kuna masuala ya kuimarisha utawala bora na kudhibiti udhalilishaji. Kuna suala la kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Kuna masuala ya kuendelea kuitangaza Zanzibar kwenye sekta ya utalii. Kuna masuala ya kuimarisha miji, mipango ile ya kimkakati ya barabara, miundombinu, viwanja vya ndege. Kuna maeneo 6 wameainisha, na lakini huoni kilimo kikiwa moja kwa moja kwenye bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa pengine haya ndio matokeo yake. Kama tungekuwa tuna kilimo, kuna miradi ya umwagiliaji inatengenezwa tengenezwa, bado hatuioni tija yake. Sasa inawezekana kuna lack of seriousness au kuna lack of proper strategies zinazotekelezwa kwenye sekta ya kilimo Zanzibar tuone. Na ndio maana hata ukiangalia imetengewa budget nafikiri ilikuwa ni bilioni 51 au 52 kama sikosei, kati ya 51 mpaka 53 bilioni ndizo zilizotengwa kwa ajili ya sekta ya kilimo Zanzibar, kwenye sekta ambayo kwa Zanzibar inaajiri zaidi ya asilimia 40 ya Wazanzibari. Kwa hiyo bado tunadhani tuna matatizo haya tunayoyapitia yanasababisha changamoto nyingine, ni matokeo pia ya kutokuwa na mipango madhubuti ya kilimo ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanaweza kujilisha na Wazanzibari wanaweza kuwa na ziada ya kuendelea kuuza. Na huu pengine ndio wakati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuchangamka sasa, kuona kabisa kwamba haya tunayoyapitia basi tuyapitie mwaka huu, lakini tuwe na mipango ya miaka 5, miaka 10, miaka 15 ijayo ya kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo imeweza kufanya vizuri na kuweza kuifanya Zanzibar ni kisiwa sasa, kisiwe kisiwa ndani ya kisiwa. Tulikuwa tunaamini katika sera za kujifungia na kujifungia na kujifungia. Ninafikiri tuone fursa badala ya kuona kama ni changamoto. Na changamoto hizi zipo. Juzi tunaanza kusikia hapo kuna ndizi zimezuiliwa kutoka Tanganyika. Mimi nadhani hata kama sheria hizi zipo, pengine ni wakati sasa wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano kukaa na kupitia hizi sheria na kuziangalia katika nyakati gani pengine zinaweza zikawa proper, au huko tunakoelekea bado zinaendelea kuwa proper. Na kama kuna maboresho ya kufanywa basi endelee kuboreshwa, maisha ya watu yaendelee kulindwa, lakini uchumi wa nchi usidumazwe kwa kufunga milango ya kibiashara ambayo pengine ingeweza kuleta matokeo chanya mengi na makubwa kwa wananchi wa Zanzibar kupitia kwa wafanya biashara, kama ambavyo nimekwisha kutangulia kusema, by nature Zanzibar ni ya biashara, yani by nature. Kwa serikali lazima ione hiyo comparative advantage kwa Zanzibar kwenye biashara. Chochote kinachoweza kutokea na kuwezesha biashara Zanzibar hatupaswi kujifungia kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Lakini pia kuanza tu kuleta manunguniko ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine hayajengi, badala yake pengine yanabomoa. Kwa hiyo ni rai yetu, tunaamini kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasikia hili, itakaa na itachukua hatua stahiki kulinda maslahi na maisha na usalama wa Wazanzibari, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba masuala mengine ya kibiashara, masuala mengine ya Ya kusaidiana kwenye nyakati ngumu hizi na pia nayo yazingatiwe, tusije tukajikuta kwamba tunasababisha manunguniko yasiyokuwa ya msingi. Na mimi ninaamini utaratibu ukiwekwa, wafanya biashara wa Zanzibar wanaweza wakaingiza tani za kutosha. Kama ni kuangalia kwenye mifumo ya kodi, tuangalie kwenye mifumo ya kodi. Kama ni kuangalia suala la ufanisi katika bandari ya Zanzibar, ufanisi uangaliwe, mzigo upigwe Zanzibar pale saa 24, siku 7 kwa wiki, usiku na mchana, mvua jua, watu wapige mzigo pale. Kuingiza kama tuna uwezo wa kuzipata hizo tani ziingizwe, ziletwe tu. Kazi ifanyike, utaratibu uendelee, maisha yaendelee na maisha ya watu yaendelee kustawi, lakini pia na uchumi wa nchi nao pia uendelee kushamiri. Kwa hiyo tunadhani serikali haitoishia hapo, inaweza ikatupatia maelezo ya kina juu ya jambo hili, na kama ni sababu yoyote watueleze na mikakati mingine ya ziada walionayo katika kukabiliana na hiyo sababu iliyowafanya kufikia uamuzi huu, lakini pia ituoneshe sasa mipango ya muda mrefu, na pengine ni wakati sahihi pia wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuibana koo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuidai sasa kuja na mipango mahususi ya kukuza biashara, utalii na kilimo katika Zanzibar, kwa sababu hizo ndio roho za maisha ya Mzanzibari na uchumi wa nchi ya Zanzibar.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni imani yangu uko salama kabisa. Mimi naitwa Anna Potnes na leo tumekuja hapa katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilichopo maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Lengo kubwa la kukutana na waandishi wa habari ni kuzungumza au kutaka serikali ya Zanzibar kutoa ufafanuzi kufuatia kauli iliyotolewa na Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda huko Zanzibar, Omar Said Shaaban, ambaye hivi karibuni alitoa hilo katazo ama marufuku ya kuuza bidhaa kama vile sukari na mchele kwa nchi za nje, ambapo wametaka ufafanuzi, sio tu kutoa marufuku, lakini pia watoe ufafanuzi wa kina ni kwa nini wameamua kufanya maamuzi yao na way forward ni nini.